Sekta ya ardhi inagusa maisha ya kila mmoja wetu. Wakulima wanalima kwenye ardhi, wafugaji wanafuga kwenye ardhi. Mkutano huu hapa tumeufanya kwenye ardhi. Makazi yetu na maisha yetu ni nyumba na makazi. Na nchi hii inayo migogoro mingi ya ardhi. Kwa dhamana aliyonipa Mheshimiwa Rais ni deni kwangu, na mimi wakati wote nitafanya kazi kwa nguvu zangu zote kuhakikisha imani aliyonipa nailipa kwa imani na kufanya kazi kwa uadilifu mkubwa. Sekta hii ina kazi kubwa, iko migogoro mingi ya ardhi, lakini iko ile migogoro mikubwa ya vijiji 975 ambayo tayari baraza la mawaziri lilishatolea maamuzi, na ipo kamati ya mawaziri 8 ilizunguka nchi nzima kutoa maelezo ya maamuzi ya baraza la mawaziri, na wakuu wa mikoa walipaswa kusimamia maamuzi yale. Makamati ya mawaziri 8, mwenyekiti wake ni waziri mwenye dhamana ya ardhi ambaye nimesimama hapa. Nimechukua uteuzi huu katika kipindi ambacho naamini ni wajibu wangu, na nilisema pale bungeni nitazunguka nchi nzima kwenda kuhakikisha maagizo yale ya baraza la mawaziri ambayo ni maagizo ya rais yametekelezwa ili niweze kurejesha taarifa kwa mamlaka ya uteuzi. Nirudie tena kupitia mkutano huu kuendelea kuwasihi na kuwaomba wakuu wa mikoa wote ambao wanapaswa kusimamia maamuzi yale waongeze kasi ya utekelezaji na wawasilishe taarifa Wizara ya Ardhi, na kama zisipofika basi tukifika tutaziona. Tuhakikishe wananchi wale. Na Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ni mtu rahim sana. Yako maeneo ambayo wananchi walikuwa wameingia kwenye hifadhi, amemega hifadhi kwa maslahi mapana ya wananchi wetu.
Hapa tulipo tunayo changamoto ya soko. Uongo kweli? Uongo kweli? Tuko kwenye hatua za mwisho mwisho kwa kuchagua eneo kwa ajili ya ujenzi wa soko. Fedha zipo. Na moja ya mazungumzo yangu na mbunge siku hiyo usiku ilikuwa ni eneo la ujenzi wa soko na kumthibitishia kwamba fedha ya ujenzi wa soko ipo, dhamira ya mkurugenzi kujenga soko hapa ipo. Wale marafiki zangu na wananijua ni marafiki zangu, tunatafuta eneo zuri muafaka kwa ajili ya ujenzi wa soko. Wasiingize siasa kwenye maslahi na maisha ya watu tunapotaka kutoa huduma. Hilo hatuna mchezo, tutazungumza, tutaelewana, lakini ole chonde chonde anayeingiza siasa kwenye maslahi ya wana Gongo la Mboto.